Kwanza kabisa, ukiwa upande wa contractor, jukumu lako namba moja, wewe kama site civil engineer au civil technician, ni kuhakikisha bosi wako anapata nini? Anapata faida. Anapata faida. Hilo ndo jukumu lako. Hilo ndo jukumu lako namba moja. Lakini kama ukiwa upande wa consultant, ukiwa upande wa nani? Wa consultant, jukumu lako namba moja wewe kama site civil engineer au civil technician, jukumu lako ni kuhakikisha unafanya kazi ya kiwango, kazi mstari, kazi iliyonyooka kabisa ambayo haina mbambamba, kazi safi, yani iliyofuata viwango na ubora wote unaofanyaje, unaotakiwa. Na jukumu lako wewe kama site civil engineer au civil technician ukiwa upande wa client representative au tunasema clerk of work ni kuhakikisha unapata kazi yenye ubora, kazi ya kiwango, yani kusimamia kazi iwe ni kazi ya kiwango yenye ubora, lakini yenye kufata gharama stahiki, yani yenye kufata gharama zote zile zinazofanyaje, zinazotakiwa. Maana yake wewe ukiwa site civil engineer au civil technician na uko upande wa clerk of work, maana yake unatakiwa uhakikishe una maintain vitu nini viwili, kazi yenye kiwango, lakini pia yenye gharama standard ambazo zinafanyaje, zinatakiwa. Hayo ndo majukumu yako unayotakiwa kufanyaje, kuyazingatia. Hivyo ndo vitu vyako vya kwanza namba moja ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Lakini sasa kuna yale majukumu yako ya kiutendaji ukiwa site unatakiwa ufanye.